Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni Jumatano ya Majivu, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya 12 hadi aya 18. Somo letu la pili linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 5 aya 20 hadi aya 21 na sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 2. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 6 na aya ya 16 hadi aya ya 18. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi aya ya 18. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ili na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya Jumatano ya Majivu. Tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kufunga kiroho. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Jumatano ya Majivu huashiria mwanzo wa kipindi cha Kwaresma. Ni kipindi cha kutafakari upendo wa Mungu, Mungu anayetaka mimi na wewe tusipotee, hivyo akakubali kumtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya kutukomboa. Ni kipindi cha siku 40. Ni kipindi katika siku 40 hizo, ni kipindi cha sisi kuichukia dhambi, dhambi ambayo Kristo alikubali kumwaga damu yake apate kuishinda. Hivyo tunaalikwa kukubali kuichukua nafasi ya Kristo kwa kuichukia dhambi na kuanza maombolezo ya kutafakari maisha yetu ya kiroho. Hivyo katika siku 40 hizo tutakuwa tayari kufanya mazoezi ambayo yataiondosha miili ya roho zetu katika mazingira ya dhambi. Na tunapofunga tunajinyenyekesha miili yetu ili iweze kupata kutambua mazingira ambayo kwetu sisi ni udhaifu. Yaani tunapaswa miili yetu ipate kutambua udhaifu wake na kuona kwamba mwanadamu hapaswi kuishi kwa mkate tu, bali anapaswa kuishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kumbe Kwaresma hii, mpenzi msikilizaji, ni kipindi ambacho mimi na wewe tunaalikwa, wazee kwa vijana, watoto, kina baba, kina mama na wanandoa wote kuweza kufunga. Tunafunga, tunahuzunika na kulia, lakini tunasali na kutenda mema. Kufanya matendo hayo kunatutoa machozi, kunatupa na kutuingiza katika hofu na wasiwasi kwa sababu ya matendo yetu. Tunapoanza kipindi cha Kwaresma, mpenzi msikilizaji, basi tunaalikwa pamoja na yote yaliyotajwa hapo juu ambayo nimetoka kuyazungumza muda si mrefu, kufanya mabadiliko ya ndani na kuweza kumfuata Kristo kikamilifu. Kweli ni kipindi muhimu sana cha kujirudi na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na katika Jumatano hii ya Majivu tutapakwa majivu kama Wakristo. Na kama Wakristo, majivu tunayopakwa leo, yaani siku ya Jumatano ya Majivu, kwenye paji la uso, tunaalikwa yawe ukumbusho wa maisha yetu kwamba kuna siku hapa duniani hatutakuwepo tena na tutapaswa kurudi kule tulikotoka kwa Baba. Na hivyo tunapaswa kutambua majivu hayo ni alama ya kuukana ulimwengu huu ambao sisi ni wageni na kuyakumbatia mambo ya kimungu. Na ndiyo maana Nabii Yoeli katika somo letu la kwanza, Nabii Yoeli anatangaza kipindi cha toba kwa taifa la Yuda. Yuda waliokolewa na baa hili, na Yuda anatangaziwa toba ili waweze kufanya mabadiliko. Toba hii ilitangazwa baada ya dunia kuadhibiwa kwa njaa kali. Walipotubu wana wa Yuda waliokolewa na baa hilo la njaa. Kumbe mpenzi msikilizaji, kufunga na kusali kuliokoa taifa zima. Na ndio maana Yesu anatueleza umuhimu wa tendo la kusali na kufunga katika Injili yetu. Haya yana nafasi kubwa katika kumtakasa mwanadamu na kumpatanisha na Mungu wake. Kumbe kipindi hiki cha Kwaresma, mimi na wewe tusiache kusali na kufunga. Kufunga huifanya miili na mioyo yetu ionje kiu ya kumwamini Bwana, ionje kiu ya kumtafuta Yesu. Kwa kuwa tumeumbwa kwa ajili ya Bwana, na hivyo mioyo yetu hutulizwa na Bwana peke yake. Kumbe kwa kusali na kufunga tunaweza kushindana na mapepo wabaya. Kwa kusali na kufunga kumewaokoa wengi na kuweza kuleta mabadiliko katika maisha yao. Hivyo kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha kuboresha maisha yetu ya kiroho. Mabadiliko yaletwe kwa kusali, kufunga na kutenda matendo ya huruma. Hivyo tukubali kumsikiliza Kristo anayetufundisha namna bora ya kufunga na kusali na kufanya matendo ya huruma. Tusifanye hayo yote kwa ajili ya kuonekana na watu, bali tufanye matendo ya huruma kwa kufunga na kusali tukiwa na mioyo iliyo safi. Lakini tufanye yote hayo sio kwa kutaka kuonekana na watu watuone kuwa tumefunga. Basi sisi tuyafanye matendo hayo matatu, yaani kusali, kufunga na kutenda matendo ya huruma kwa moyo, kwani matendo ya ibada yenye kuhitaji adabu. Na hivyo tujifunze adabu njema ya kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia mfungo mwema wa Kwaresma, mwanzo mwema wa Kwaresma.
Na Mungu aendelee kutubariki na kutupa neema zake.